Performance ambao wanaweza sana kwa upande wa kike, usiache kumtaja Justina Syokau. Karibu sana ndani ya show, wanaita Samir Bra aka Kababaye, na hivi ndo tunaanza show. Speed ni ya kasi farasi, alafu DJ Swaj. Umekuja mbio bro. Hivi ndo tunaenda hiyo speed.
Ni 2021, lazima tucheze. Lazima tukimbie.
Alafu umemwona Frida kumbe unajua kudance eh?
Wacha nikwambia, lazima ni represent ancestors. Wakamba huwa hawanini, hawachemshi by the way. When Kambas mean it, inakuwa hivyo. Everything of us inakuwa tu ni musical.
Wakamba wakisikia ngita, waambie Wakamba wakisikia ngita, instinct zinakuya.
Zinakuja. Asante sana.
Instinct zina achilia.
Asante sana. Mgeni wetu wa leo ni Justina Syokau, tutakuwa napiga naye story mbili tatu. Upande wa pili pia niko na Tina Kaggia. Inakuwaje Tina?
Ah, mko fiti, naona watu wamebanjuka hapo kama kitu kingine.
The energy in studio ni noma, energy ni noma sana.
Nakwambia Wakamba wana dance kama Wakisii, kina Embarambamba wote same what's up.
Ni matope tumekosa Tina.
Wanapelekana huyo kwa huyo, sio?
Kabisa.
Na tukizungumzia mgeni wetu, nadhani tutaongelea nyimbo ambayo ilitrend sana mwaka wa 2020.
Yes.
Justina Syokau, hebu niambie kwanza kabisa, huu wimbo ulikupatia mafanikio gani?
Huu wimbo ulifanya nikajulikana. Wimbo wa 2020 ulinipa fame. Ukanipa kujulikana na globally, not only in Kenya, in America. Nimejulikana US, Norway and tuseme globally. Nilijulikana na mafans wale wa diaspora. Si kujua ya kwamba wimbo mmoja ambao nimepiga na mbenga unaweza tembea countries mingi hivyo. So naweza sema ya kwamba kile nilipata na wimbo ni fame. Yes.
Haya.
Na nikaweza kujulikana, nikaweza kupata endorsements za kampuni kama Optiven Company. Nikaweza kuwaimbia wimbo ambao ulikuwa unaenda umekuwa ukitafuta sehemu hiyo.
Haya.
Yeah.
Haya, lakini sasa Justina, unajua itakuwa ni vibaya sana kama sijakwambia Wakenya wamekungoja na hawajakungoja kwa sababu ya 2020, lakini wamekungoja na mambo ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari. Kwanza kabisa, upo tayari leo kusema ukweli? Tupo ndani ya Udaku Sasa.
Mi niko kudakua, niko tayari.
Ehe.
Niko hapa ready.
Hautadanganya, hautafanya anything.
Waambie watume maswali kwa I'm here.
You're here.
Maswali niko nao mengi.
Let them direct the questions to me. Justina myself, aka Madam 2020.
Ehe.
Yeah, Leti to answer your questions.
Mtazamaji, umeweza kusikia Justina amesema yuko tayari kabisa kudakua yote kwa sababu ni mengi Justina. Hata naona mwelekezi mletee maji leo, sijui kama kutendaje.
Sina hofu. Sina hofu.
Samir,
Kaa ni kulia tunalia, kaa ni kucheka tunacheka.
Yeah. Na hatuna muda, tunaenda teke teke. So Tina Kaggia, tuko na Justina hapa.
Ehe.
Hebu kwanza amrushie swali moja tukiendelea.
Ah, Justina, tuanze hapa haraka upesi. Sasa kuna mahali ambapo ulisema kwamba you cannot date or marry a broke man, alafu ikafika point watu wakasema kuna shida mahali hapa, kuna utatanishi kidogo na uko na shida na unaitisha usaidizi.
Wakati nilisema sita date broke man ni 2020, unajua mi kusema ukweli kama Justina, kwa nini ni date broke man na mi ni broke?
Are you broke?
Nani atasaidia mwingine?
Lakini Justina, why you saying uko broke? Kwa sababu wewe mwenyewe na usemi wako ulisema the reason why huwezi date a broke man ni kwa sababu uko na apartments, uko na nyumba, umeinvest.
Ni kwa sababu nimeinvest. Exactly.
Kwa hivyo hutaki mtu ambaye atakusukuma nyuma. Mtu mwenye apartments, is that person broke?
Bwana Yesu asifiwe. Let me answer your question.
Amen.
Mimi nilikuwa sawa, nilikuwa stable. Kile kimeniweka chini na kimenifanya ni sote ni ugonjwa. Ugonjwa ambao ulikuja January, mid January this year. Na ugonjwa nilipata kupitia kwa kupewa dawa mbaya hospitalini. Na zile dawa zikadhuru ndani yangu, liver yangu, kidney ikadhuru sana, na skin yangu ikapatwa na skin disease ambayo inaitwa staphylococcus. So wakati huu kutoka January pesa yangu yote imeenda. Kitu yote nilikuwa nimeinvest, Bwana asifiwe. Another thing nilikuwa nimeinvest na kampuni hizi za real, sijui kama unaelewa tents. Sisi ni event organizer. Myself I'm an event organizer. So nilikuwa nakuwa na tents, PA na niko nafanya MC, nafanya hizo vitu zote za event kama wedding ama event yoyote kama party. Na kile kilikuwa kina
Wewe mwenyewe MC pale, sio? Wewe ndio MC pale ama kuna mtu tofauti?
mimi nafanyanga MC vizuri sana. Natingisha uwanjani, nafurahisha watu. Same time na pia Friday night because ndio tuna drop tent pale na supervise ile kazi ili nisije nikakuta niko na doubt na juu nataka customer waje wengi. Lakini last year kutoka corona iingie, wedding zikapungua, Mambo yakakuwa mengi, ukapata hata kuuza tent ndio muhimu, juu zinachafukia hapo na vyombo zinachafukia hapo na una pesa ya renti, sasa lazima uziuze, unaona?
Kwa hivyo ukauza kila kitu chako.
Mi niliuza hizo vitu, nilisafisha soko, niliuza na tena na bei ya chini. Kwa sababu wakati tulikuwa tunazileta huku Kenya, ukiimport kitu na import na bei ya juu kuzileta, na zimekuwa zikifanya kazi na tumekuwa tukipata pesa.
Kwa sababu
Kuna client wananiangalia na wananijua kwamba mi ni event organizer. Mtu namwambia enda ustarehe, mi nipe pesa nikutandikie event.
haya, Justina, katika mitandao ya kijamii kitu ambacho kilijitokeza wazi ni kwamba ulisema we mwenyewe uliuza mpaka rinda zako.
Yes.
Kuna zile rinda ambazo zilikuwa zina cost 20K, zingine zina cost 30K, lakini bado mtazamaji anataka kujua uko na apartments na unasema kwamba uliuza vitu.
Exactly.
Je, pia hizi apartments ziliuzwa, shamba ziliuzwa ama ni rinda tu?
Niliuza nyumba. Niliuza nyumba ambayo nilikuwa naendelea kujenga, ilikuwa third floor, nikauza. Nilikuwa naendelea kujenga nyumba za kurent. Zilikuwa one bedroom, one bedroom.
Wapi?
Kariobangi South.
Kariobangi.
So nilikuwa najenga. So shida ikiingia, unajua COVID wakati iliingia, mi nilikuwa na loan ya kuendelea kujenga kama mtu. Wale wana invest wanajua, si tunajenga na loan, alafu unakuta sasa saa zingine una strain, hauna hiyo do ya kuendelea kulipa hiyo loan, unaona? Sasa kuliko hivyo nimebuy land, nimeanza kujenga, kuliko hiyo stress yote, na mimi ni msanii, mi revenue yangu inatoka kwa events na hakuna events na ujui ni lini zitarudi. The pressure was too much and the calls and stuff like that, and I saw it's easy for me to sell the property to pay.
Naona Samira anawashwa, hebu ngoja kuulize swali.
Na ni kitu kizuri sana msanii ama wasanii wanaweza jifunza zaidi ya mziki, ni vizuri kuwekeza upande mwingine. Upande huu mwingine niko na DJ Swaj. DJ Swaj, wewe ni mmoja wa DJs ambao unacheza kwenye sehemu za burudani, nikizungumzia club.
Yeah. Kweli.
Kwanza kabisa nyimbo ya Justina Syokau ukicheza pale 2020 2021 watu wanaipokeleaje?
Watu wana dance. Wacha nikwambie, watu wana dance. Unaona zile masehemu umetoka kucheza hapo, umedrop ma hip hop nini nini.
Yeah.
Kidogo na scratch unawekea hiyo. Kila mtu anakuwa mkamba hapo. Kila mtu ana dance sasa.
Sasa swali yangu inakuja hapa. Justina Syokau, ushai perform kwenye club sehemu za burudani?
Sija perform katika klabu kwa sababu mi nimeokoka, mi nahubiri sana. Kama vile unasikia voice yangu nahubiri sana. Na mimi mahali naimba sana ni kwa lori za road show. Mimi nachapa adverts na pia naimba kwa kanisa sana. Mi nimeimba miaka 10 church na crusade na conferences na company events, corporate zikiwa na event wananiita, nachemsha rwembe, tunawatoa jasho kiasi.
Lakini hapo kwa kusema kwamba umeokoka, sawa, wajua wokovu ni mtu na Mungu wake,
Yeah.
Exactly.
lakini watu wengi sana haswa Wakristo wanakereketwa, wanasema Justina ndio ameokoka, lakini mbona hii mfumo yake ya kudensi kidogo haileti heshima.
Watu wanasemanga sana mdanzio wangu ati ni kama natingisha kiuno sana. Let me tell you people, when God saves you, he does not tell you this particular place, don't shake it.
Yeah. Yeah.
He does not tell you, don't shake your leg in this part. This body is supposed to praise the Lord. I am a preacher who knows David praised the Lord. The clothes dropped. And me, when I'm going to church, I go with Mokorino, the long dresses.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Ili nikitingisha hakuna mtu anaingia kwa matatizo. Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nikirusharusha miguu hakuna mahali narushia.
Swaji, wewe hujaingia kwa matatizo na densi ya Justina.
Mi nimefurahi tu. Mi nasema nimefurahi, nimenoice.
Umefurahi tu.
Niko kazini, hapa ndio mtoto wangu anapata chakula, lazima nisafishe rada. Kagia, hii ndio
Eh.
Yeah.
food, hii ndio kazi.
Kabisa.
Sasa nikitingisha kwa lori, watu wanakuja wanasikiza chenye na advertise. Sasa kuna shida ingine. Sasa kitu ingine watu wanapaswa kujua, mimi Justina, I was so disappointed.
Hamna.
I've been doing worship songs and I was so disappointed to see people are not watching my music in YouTube. I had 20 subscribers and I have like 34,000, 34 worship songs. They were not watching. Na niko na worship zile nyimbo zingine pia za church nilikuwa nimefikisha 74. Ukiangalia muziki zangu for 10 years nimekuwa nikifanya album. Lakini sasa nilipofanya mbenga moja, nikaona advert zinakuja kama Fiber Network, Optiven, Safaricom imekuja. Mimi sasa eri nifanye kitu yenye inanilipa juu mimi nina mahitaji kama mtu.
Haya. Kwanza hapo umejiingiza katika shimo na hii leo lazima tutaizungumzie.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilipoanza kipindi nilisema nini Samir?
Eh.
Nimekasirika. Na Justina amegusia, amesema worship songs zilikuwa hazilipi, hazivutii watu, lakini ameona afanye kitu ambayo inamfanya a trend.
Aha.
Mtazamaji
Si ni trend, nipate hela pia.
Ugonge vichwa vya habari ama uongelewe.
Agonge vichwa vya habari. Samir, hiyo inaingiliana na udaku wetu wa leo.
Yeah.
Hebu tupate udaku.
Tutakuwa napiga stories za udaku, ila kwa sasa nataka kuenda kwa DJ Swaj atupe mix kidogo. Tukirudi tutakuwa nazingatia zile stories ambazo zimegonga vichwa vya headline wiki hii. Tuende kazi, DJ Swaj. Wow, DJ Swaj tu ametuguzishia guzishia. Kumbuka DJ Swaj ni mmoja wa DJ ambaye anafanya vizuri sana, unaweza mfollow kwenye mitandao @DJSwaj na pia upate mix zake. Anyway, tuende kwenye stories ambazo zimegonga vichwa vya habari wiki hii. Nikizungumzia story ya kwanza ambayo imegonga vichwa vya habari wiki hii, Frida, ni story ya msanii Nviiri pale ambaye anatokea katika Sol Generation ambaye ni lebo ya Sauti Sol. Wiki hii Nviiri alionekana kwamba, inasemekana kwamba walikuwa wametengana na mpenzi wake LOD. Katika mtandao pale wa Instagram stories tuliona LOD alitupia tupia story na kusema kwamba yeye na Nviiri walikuwa tu marafiki na vitu kama hivyo, na watu waliongelea hii story. Kwanza niende kwa Tina Kagi. Tina, unanipata?
Nakupata kabisa. Unajua mambo ya watu wawili ambao wanajifunika na blanketi moja huwezi elewa kabisa.
Yeah.
Juu ilifika point mpaka wakakuja wakasema unajua nini, they are back together, wamesort maneno yao. And the end of the day unajua LOD alikuwa amesema anakuanga na shida za afya ya kiakili na anazishughulikia kidogo, so I'm hoping atazisort.
Mental.
Maisha ikisonga.
Nasonga ikisonganga. Frida, mwaka najua ulikutana na hii story pale kwenye mitandao, unazungumziaje?
Mimi nasema tu kama Tina Kagia, jamani, mapenzi ni ya watu wawili, yacheni.
Ya Cheni.
Yaani wanasema pilipili usioila inafanya nini? Inakuwashiani. Kwa hivyo mimi hainiwashi, I'm not gonna talk about it.
Na sasa hivi inaonekana wako pamoja. DJ Swaj,
Unajua Elodie alisema ni mvinyo kidogo iliingia kwa system. Inasemekana pia. So pia maybe ni mvinyo, hatujui.
mvinyo unazungumzia kinywaji.
Ya kinywaji.
Mambo ya kinywaji sijui sana. Kwenye story nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari wiki hii ni story ya msanii Diamond Platnumz pale. Unakumbuka kwamba wiki iliyopita nilikwambia msanii Diamond Platnumz ni mmojawapo wa wasanii wa hapa Afrika Mashariki ambao wamekuwa nominated katika tuzo za BET. Sasa patamu hapo, wiki hii imeonekana story moja ambayo imegonga vichwa vya habari kutoka Tanzania kwamba kuna petition imetokea, baadhi ya watu wakisema kwamba Diamond Platnumz atolewe katika BET. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz alifanya kazi sana na aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu Magufuli, na watu wengi wanasema kwamba inaweza kuwa ikakuwa hiyo ndio sababu ya hiyo petition ya kuweza kutoa jina la Diamond katika tuzo za BET. Bado haijatolewa, lakini kuna watu wengi ambao wanaisukuma kwa sababu kitu kimoja ambao watu wengi wanafaa wajue kwamba BET haina voting process. BET ni kama Grammy ile, iko na academy, wanachagua watu 500 ambao watachagua winners. Frida, hii ni story ambaye we kwanza ukiangalia kwamba hii story inatokea Tanzania, ilhali Tanzania ndio wanatakana wamsupport, unazungumziaje?
Hapa tumezungumza vizuri kwa sababu Waswahili husema mfalme hasifiwi kwao.
Sure.
Basi watu wana wivu, wenye wivu wajinyonge.
Wenyewe wivu wajinyonge, sio? Aya, Tina.
Watu wa wivu, watu wa kiki wanyamaze, wataongea watachoka. Juu at the end of the day Diamond imefika point amekuwa mkubwa kuliko Tanzania. Huyu ni mtu anatawala Afrika mzima, anaelekea global yani. Kwa hivyo BET ataipata, Watanzania watanyamaza.
Wataipata. Safi sana. Kwenye story nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari wiki hii, tunasalia pale kwenye Diamond, lakini upande wetu tunaenda kwa Diamond Baby Mama. Anajulikana kama Hamisa Mobetto. Kupitia mtandao wa Instagram, Hamisa Mobetto ameonekana yuko karibu sana na msanii wa Marekani Rick Ross. Katika mtandao wa Instagram, Rick Ross anajiita Rich Forever. Pale akipost picha Hamisa Mobetto, picha moja hivi nikaiangalia Frida, Rick Ross akaandika mine.
Alafu Hamisa akajibu nini? Yours forever.
Akajibuje? Eh?
Yours forever.
Yours forever. Wajua nasemanga mbuyu ulianza kama mchicha. Inaweza kuwa ni kuna kitu ambayo inatokea tokea hivi, ukizingatia kwamba tuliona msanii Rotmi wakapush na Vanessa.
Basi.
Unazungumziaje hili swala la Hamisa Mobetto na Rick Ross, ukipenda Rich Forever?
Nani sasa, mimi ama Swaj?
Yeah.
Namwona Swaj anawasha mdomo huko, mdomo unataka kutoka Swaj.
Wacha niende na Swaj kwanza maana anawashwa sana.
Unajua hawa wasi wa hip hop pia umeona watu wa hip hop wanapenda wanadada sana.
Yeah.
Unaona jamaa kwa huko majuu, maybe vile alikuja Tanzania kufanya collabo, hapo ndo walipatana.
Yeah. Yeah.
Wacha mtu afurahishe Instagram iko nini?
Lakini unajua watu wamekuwa wamekisema kwamba imekuwa ni Kenya, Tanzania, Kenya, Tanzania, mara Kenya, Nigeria. Jamani, let people prosper. Kama mtu anaenda majuu, wacha aende majuu.
Navuka boda.
Inaonekana Kenyans na Nigerians, they're not doing well.
They're not doing well.
Unavuka boda.
But this is what I'll say, Samir, Swaj na Kagia.
Yeah.
Wameanza na mine, mwingine akasema yours forever. Kama ni ukweli ni mapenzi, basi kweli ni mapenzi ya ukweli.
Yeah.
Lakini haya mapenzi ya mtandao, kama unajua umeanza, basi malizana nayo.
We, Tina, tukimalizia?
Unajua hapo awali kuna time nani Rick Ross alikuwa amepost, alafu akaambia huyu msichana move to America, akasema by the packing my bags. Alafu kuna mtu alikuja akasema unajua nini, hao watu wamekuwa nini mabeshte hapo on Instagram and everything. So labda ni kiki, labda kila mtu anasukuma biashara yake, hatujui, hatutaelewa sahi, but tutaona tu.
Wow. Anyway, kwenye story nyingine ya mwisho tunarudi kwa Diamond. Imesemekana kwamba Diamond sasa hivi yuko karibu karibu na baby mama wake Zari. Kuna tetesi ambazo zinadai kwamba Diamond sasa hivi na Zari ni kama wamerudiana kiaina hivi. Na hii ni story ambayo tulikuwa tunapiga chini ya carpet na Frida pamoja na DJ Swaj. Watu wengi wanasema kwamba Diamond huenda amerudiana na Zari. Unazungumziaje Frida? Kwa sababu ukizingatia kwamba wako na watoto pamoja, unajua ile kitu, ile bond bado ipo. Yeah.
Kama kuna mtihani mkubwa ambao binadamu hajaijua majibu yake ni mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi tu. Kwa hivyo sijui nisemaje, kwa sababu ni mapenzi tu.
Yeah.
After all wako na watoto, wakitaka kurudiana sawa, but inasemekana kwamba Zari moved on, so I don't know.
Yeah.
Mapenzi tu ndo mtihani bila majibu.
You don't know. Kwenye swala la mapenzi, wacha nimuulize DJ Swaj, maana anakaa mtaalamu upande huo.
Upande wa mapenzi mimi mwenyewe ni mtaalamu. Wacha nikwambie. Unajua mtoto, maybe mtoto amesema nataka kuona baba.
Daddy.
Yeah.
Peleka mtoto aone baba. Sasa unajua wewe kama wewe ni star, umeenda kuona baba alafu pale kuna mtu amekuona atasema mmerudiana. Maybe tu amepeleka watoto.
Mmerudiana. Yeah.
Maybe.
Maybe. Nzuri sana. Tina Kagia.
Hapo sioni kama kuna mapenzi, lakini let's add a flip side hapa kidogo, Samir. Eh?
Yeah.
Unajua kila time when Zari anapatana na Diamond alafu watoto unajua wanatembeza baba yao and everything. Turudi hapa Kenya kidogo, kuna msichana ambaye hushinda amedelete pictures za Diamond whenever this happens. Tanasha. So hapo sijui ni wivu ama ni watoto wanatichiwa different, sielewi. Lakini Ushina amezidelete.
Sawa, kwenye story nyingine ni ya mwanamitindo humu nchini anajulikana kama Misha Ntalami. Hii ni story ambaye aliweza kusema kwamba hivi karibuni atakuwa na celebrate siku yake ya kuzaliwa na akakaribisha zile products ambao kama kwa mfano picha ama vazi na vitu kama hivyo. Hiyo post ambayo unaiangalia pale mtazamaji ilileta hisia mbalimbali. Watu wakasema kwamba, na yeye mwenyewe akasema yeye si influencer, ni influential. Mbili hizo tofauti. Tina Kagia, kwanza hebu tuanzie hapa.
Ai, hapo hapana. Unajua nini? Hiyo mambo ya kulipa watu na exposure ilisha kitambo sana, walewa.
Yeah.
So niliona venye alikuwa na trend juu ya hiyo story, anakuanga brand kivyake, lakini hapo kulipa watu na exposure hapana.
Yeah. Yeah.
Toa ka kitu kwa account, lipa watu, shikilia venye vitu zenye zinakubamba, life goes on. So hapo hapana.
Life goes on. Ah, safi. Frida?
But I think she was supporting Kenyan brands, so she is a brand already, unajua. Kwa hivyo sioni ubaya wake. She was trying to support made in Kenya. Alisema birthday yake ni nini? Birthday made in Kenya, something of that sort. So she was supporting brands. Kama hukubaliani naye, usimpatie brand yako. It's as simple as that.
Kweli kabisa. Simple as that. DJ Swaj tukimalizia?
Hapa nje jua ni moto, eh? Watu wanatengeneza vitu alafu unawaambia wakupatie. So nakwambia ni ngumu, ni ngumu. Mimi ukiniambia kuja ni DJ unilipe na exposure kidogo nitakataa sababu niko na rent, niko na vitu za kulipa. Maybe atoe kitu kidogo, unajua?
Haya.
We, hii ni story ambayo na kuna baadhi ya watu ambao wanamsupport. Mi pia kwa mfano naona yuko sawa. Yaani ni story ambayo mi naichukulia 50-50. Kwenye story nyingine ambayo iligonga vichwa vya habari sasa hivi ni wimbo wa msanii humo nchini. Huyu ni msanii ambaye naweza sema katika YouTube sasa hivi ndio wimbo ambao unafanya mzuri wa Bahati. Na hii ni story nadhani ndio ilikuwa imemkasirisha Frida.
Kabisa.
Hebu Frida twende nalo kwanza.
Nilikuwa nauliza utafika saa ngapi? Nilikuwa nasema utafikia saa ngapi? Na pia Justina Syokau atakuwa anachangia.
Yeah.
This is what I'll say, Samir. Tumeona kwamba Bahati ametoa wimbo sijui fikra za nini, alafu anajulikana kama nani, DK kwenye beat akajitokeza kama Mkristo akisema kwamba anamuingililia Bahati, but the same song imewekwa katika channel ya Bahati.
DK.
This is what I will say. Mziki mzuri hauhitaji kiki. Na pale tumefika jamani, waimbaji tunachezea Mungu, tunamwona Mwenyezi Mungu ni kama it's a toy. It's either you're warm ama it's either you're hot ama you're cold.
Yeah.
Kwa hivyo waimbaji ama kina nani ambao mnajitokeza in the name of God, tafadhali let's respect God. Waimbaji, Justina, mmetukoroga. Leo mnasema hiki, kesho mnasema hiki.
Justina, najua umekutana na hiyo, sio?
Let me say, mtu ambaye ako kwa Mungu utamjua tu. Mtu ambaye ako kwa secular utamjua tu. Nyimbo zote ni mzuri. Kitu cha kwanza Frida, hakuna wimbo wa secular.
Uliusoma wapi kwa Biblia ukasikia huu ni mbaya? So wimbo wote ni mzuri. Matamshi vile watu wanavaa ndo mbaya. Saa zingine watu wanafanya nyimbo ziko na pornographic pictures, saa hizi unapata hauwezi watch na mtoto.
Content.
So naweza sema ya kwamba any music you are doing, even if you are a secular artist, try to do music which we can listen with our kids.
Kweli.
But mbona kiki? Mbona wa
Si lazima ufanye kiki muziki itembee. Muziki yangu sahii ina trend. Na muziki wangu ni wa worship. Nimekwambia saizi tu sikuwa nafanya worship. Lakini Mungu juzi akaninenea wakati nilikuwa mgonjwa.
Kweli.
Akanipa wimbo unasema najileta kwako. Nilipoendelea kuimba ule wimbo, I've healed. Bwana asifiwe. And also it is just like a therapy. And I know hii wimbo imebariki watu wengi, wananitumia message, wananiambia nimebadilika sana. Nashukuru Mungu. Wakati watu wanaona tunafanya miziki ya kutandika ya mbio, watu wengi wanaona disco, hawaoni Mungu. Naweza sema ya kwamba mziki, gita ambayo natumia ni ya benga, ni ya Ukambani. Me I identify with Ukambani. So wakati wanamziki wanafanya kiki, naomba tu usifanye kiki kuumiza watu.
Sasa hivi Justina Syokau.
Kuna pia bloggers nani Samor, kuna bloggers walinitandika sana pale wakati nilikuwa nimesema niko mgonjwa. Nadhani uliona.
Yeah.
Wakaniita con woman, wakaniita online beggar, wakasema niko fake, wakasema vitu mingi, si ndio? Lakini kusema ukweli, unaona nilikuwa mgonjwa. Unaona alama kila mahali nilikuwa mgonjwa.
Na sasa hivi
Na mimi mwili yangu wote unakaa gari ya ile ya askari, ile ya madoadoa yani. Kwa
ya jeshi.
Usija
sababu ya jeshi. Lakini naomba tu as in like kama umeokoka, stay in the lane. If you are not born again, stay where you belong.
Kenya.
Yeah.
Samir, unasemaje?
Sasa hivi kwa yule mtazamaji wako na shabiki wako, afya yako iko vipi? Uko sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu walisema kwamba umeenda hela kidogo imekupungukia. Kifedha na kiafya uko vipi?
Watu wa Kenya, niliposema katika Kamuhunjia TV ya kwamba niko mgonjwa na sina hela na sina food, watu waliniletea chakula. Mabishop walikuja kina Lumbasi wakatuma watu wao, kina Natasha wakaleta chakula, na Wakenya wengi kama Ezekiel Mutua doctor walinitumia hela, na watu wakanipeleka hospitali, hata Wang'ambo walinitumia pesa nyingi sana. Nikaweza kulipa bill ambayo ilikuwa imebaki hospitali. Na hata wakati watu walikuwa wanasema na con watu, kuna watu hawakubelieve na con. Watu wakanipenda na wakanituma hospitali.
Kwa hivyo
Imagine venye nakaa, ni Wakenya. Wakenya walinichangia.
kwa sababu ya muda, mwelekezi anasema kwamba muda unaendelea.
Okay.
Afya yako iko sawa?
Niko sawa kabisa saa hizi, sikunywi dawa, nimepona kabisa.
Naam.
Naambiwa liver yangu iko stable, kidney iko stable. Saa hizi hata ngozi yangu unaona sijajikuna since nikuje kwa show. So niko sawa sasa.
Naam. Mwelekezi, sekunde moja tu kwa sababu kuna Wakenya ambao wanauliza Justina, ulipojiunga na kanisa ya Oracle, maisha yako kidogo yalibadilika.
Aha.
Leo ulikuwa Justina ambao unaweza zungumza na watu, lakini kesho tunakuona wewe ni Justina ambao unatembea na mabodyguards. Mbona hivyo?
Mimi hutembea na bodyguard kwa sababu ya kitu moja, kama vile nilikuwa nakuja hapa NTV. Yaani kila mtu anataka selfie, wengine wananifuruta, 2020 nataka selfie. So unakuta nikiwa na bodyguard niko na ulinzi, unakuta naweza harakisha nikafika kwa project.
Kwa hivyo bodyguards si kwa sababu ya Reverend Natasha.
Na bodyguard si expensive. Hata wewe unaweza kuwa na bodyguard, juu bodyguard 1000 uko na mtu.
Tukiongea hivi uko na bodyguards.
Nilikuwa na wao hapa nje.
Aya.
Wamenileta kwa hata nikiwa broke walikuwa wanakuja wananileta wananipeleka hata hospitali kwa sababu watu wanataka picha, mimi najikuna, mimi niko mgonjwa.
Aya.
So mimi naweza sema ya kwamba
Aya. Ehe.
Yeah.
kukuwa na watu ambao wanafanya kazi. Yesu alikuwa na disciples. Hata mimi niko na watu ambao wanafanya na wao kama managers, watu wengi.
Aya.
It's
Ehe.
Yeah.
a group of 18 people I work with.
Kabisa kabisa Justina.
Na pia sasa niko kwa mjengo, haujajua.
Ehe, ngoja kidogo.
Niko kwa mjei.
Tutakuwa tunaendeleza huu mdahalo, labda tutakuleta katika kipindi kingine, lakini mtazamaji, Justina ametoa ngoma mpya na tukizungumza hivi sasa ishafika 76,000 kidogo pale ndani ya YouTube.
Waambie niko na wimbo mpya. Yes, na ina trend.
Tuambie tu kidogo tu kuhusu huo wimbo.
Yeah.
Wimbo nilifanya nikiwa mgonjwa.
Line moja.
Na ule wimbo Mungu akaniambia nimpelekee mizigo. Na nimepeleka mizigo kwa Mungu na God has come through. As you can see here, sijaomba fare kukuja town.
Kweli kabisa.
Na nimeacha kuwa broke kusema ukweli. Mungu ameprovide. Nimekuwa yani nikipeleka hizo mahitaji kwa Mungu. Naomba watu wasikize wimbo kwa YouTube. Juu ni wimbo mrefu.
Naam. Na wengi wamesema achana na Mbenga.
Nilisema kwa wimbo, wakati kama huu ni wewe wanifahamu. Kwa sababu ya muda sitaimba. And then YouTube tazama
Naam.
YouTube yako inaitwaje kwa yule mtazamaji ambaye Kwenye mitandao wanakupata vipi?
Najileta Kwako by Justina. YouTube yangu inaitwa Justina Syokau na subscribe to my YouTube channel na niko na nyimbo nyingi za worship zinakuja, album nzima.
Baba mzima.
Na nimerudi kwa worship, wale wapenzi wa worship, nimerudi kwa worship. Lakini mkiniona nikichapa mbenga msiseme sijaokoka. Nitaimbia mashabiki kamoja juu mashabiki wanasema mbenga moja.
Utakuwa unatuperformia ile, utakuwa unatuperformia hiyo.
Haya.
Nitawachapia moja ya nimeluti.
Haya.
Asante sana. Tukimalizia malizia, Tina Kagia wanaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Nimeluti.
Kila mahali Tina Kagia, Kagia ni double G, alafu kila Jumatatu hadi Alhamisi kutoka saa 12 asubuhi unaweza nipata hapa 96.3 Nation FM on the Morning Fix, the biggest breakfast show in the country. Hapo ndio niko.
Aya, Swaji unaweza patikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Pia mimi naitwa @DJSargeBoy kwa mtandao.
Yeah.
Ukinifuata kwa mtandao utaona mahali nacheza. Najua ametoa 2020, 2021 Christmas. Si tuimbie ya budget tafadhali.
Wewe wacha.
Ya budget naitandika usiku wa leo.
Baadaye Frida, katika mitandao ya kijamii.
Mbanjeti.
Alright. Mimi najulikana kama Freedom Mwaka, ukipenda kichuna cha mwaka. Hii leo nitakuwa na pacha wangu Lofty Matambo katika taarifa za NTV jioni, usikose.
Asante sana katika kutazama show na kuacha na performance ya Justina. Wanaita Samir Brai.